Shwari kabisa, mambo vipi? Habari ya kazi, habari ya kuangalia pointi tatu za Yanga.
Tumeona leo mmepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold FC ambapo sio kawaida yenu. Vipi unafikiri changamoto ilikuwa sehemu gani?
Hakuna changamoto ile isipokuwa kwamba ni tekniki ambazo sisi tunazitumia wana Yanga, kwamba hatutaki kwamba kile mechi tufunguke tushinde goli 5. Ukiangalia ukisema kwamba ushinde goli 5 tayari unakutana na mtu mwingine mbele ambaye tayari alikuwa yupo uwanjani anasoma mbinu zako. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa amekosea kwanza kukaa uwanjani na kwanza kumsoma Yanga Afrika. Ukimsoma Yanga ndio unapokuwa unapotea.
Lakini vile vile tunafahamu kwamba Young Africans saizi imefocus katika mchezo wa Klabu Bingwa Afrika robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini leo pia tumeweza kuona mashushushu wa Mamelodi Sundowns wakija kuchukua baadhi ya takwimu mbalimbali kufikisha katika klabu yao. Hivyo unaona haitakuwa kama changamoto kuelekea katika mchezo?
Wao wale waje tu wachukue data, ila nawaambia kwamba kitu kimoja, Yanga ukiifuatilia ndio inakuua vizuri. Yaani ukiifuatilia Yanga ndio inakuwa vizuri. Wao watu nawakaribisha waje, wakipenda waje mpaka mazoezini. Waje na mazoezini waifuatilie vizuri. Hapa kwenye mechi hapa hapatoshi, kwa sababu wataangalia mechi ya leo, wataangalia mechi ya Jumapili. Alafu hapa tuna siku karibu wiki mbili, au karibu wiki mbili au tatu, watakuwa hawaioni Yanga. Je, watakuwa wamepata faida gani?
Kwa hiyo tumeona kocha Gamondi amejaribu kubadilisha kidogo kikosi kwa kuchanganya changanya namba. Vipi unahisi labda hiyo inaweza kapelekea kupeleka takwimu ambazo sio sahihi ambazo zikawapa nyie advantage kuelekea katika huo mchezo?
Ndio maana nakwambia kwamba ni kwanza Gamondi ana mbinu nyingi sana za kutumia. Kwa sababu ukiangalia kwamba Gamondi ana vikosi zaidi, ana mbinu zaidi ya 30. Na hapa katika ligi imeanza ametumia kama mbinu 5 tu, bado 25. Kwa mbinu nyingine ambayo inatumika, kwa sababu ukiangalia mechi na EF ni mpira mwingine tofauti na wa leo. Ukiangalia mechi ya leo utakaoangalia Jumapili na Azam tofauti kabisa. Sasa hilo mbinu atakayoitumia siku na Bafana Bafana. Mimi nawaita Bafana Bafana kwa sababu ndio timu ya taifa ya South. Kwa hiyo maana atakapotumia ile mbinu yake ile ya katikati.
Itakuwa imekwisha.
Mimi nasema nacheka sana. Ni kwamba kitu kimoja kitakachokuja kuwatokea hawa masandawana, yani hawataamini. Hawataamini kwamba mimi kwanza sisi tunacheza kwa mtego. Kwa hiyo ina maana goli 3 kuanzia goli 4 5. Mimi nakwambia kwamba nataka nikupe mfano mmoja hai. Wale walichukua ubingwa wa 2016. Ushaelewa? Walimfunga nani? Al Ahly. Sasa baada ya kumfunga Al Ahly wakachukua ubingwa. Tokana na hapo wameingia robo finali mara mbili. Miaka 8 9 imepita. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wenye mashindano ya mtoano sio wazuri, ila sema wakikubahatisha ndio hivyo tena. Wale wanaingia kwa kubahatisha. Robo finali wameingia mara mbili na mbili zote wanatolewa. Kwa hiyo sasa sisi tunatumia advantage hiyo ambayo kwamba tutakao tunayo siku hiyo na tutawatoa. Sisi mimi nasema kwamba Yanga kama kawaida nusu finali lazima.
Tuame kidogo, naona kumekuwa kuna ushindani kati ya hawa viungo wawili kati ya Fei Toto pamoja na Aziz Ki katika ufungaji wa mabao, na leo hii tumeona Aziz Ki ameweza kuongeza bao lake la 13 na kumwacha goli moja Fei Toto. Vipi unaona ushindani, hichi kiatu kinaweza kikarudi kwa Young Africans au kikabaki kwa Fei Toto?
Mimi niliwaambia toka mwanzo nikasema kwamba ile ilikuwa ni baskeli ya miti ambayo alikuwa ametangulizwa mtu kwamba bwana tangulia, mimi nakuja, nipo njiani, mimi na kuuza yangu. Kwa hiyo tangulia wewe nipo. Kwa hiyo kaendesha baskeli ya miti, kaendesha baskeli ya miti, imefika mlimani tayari imeanza kumomonyoka. Kwa sababu ukiangalia kwamba alikuwa na mechi 20, mimi na mechi 16. Sasa hivi nimefikisha mechi 19, alafu sasa yeye alikuwa na goli 12. Sasa mechi 19 tayari na goli ngapi? Na mechi 18 na goli 13. Sasa nitakapofikisha 20 tayari kwamba ni yule pale, ule ni moto wa, yani ni moto wa mabuu ambao kwamba unawaka tu huu na umezima.
Kwa hiyo mnawapa salamu gani hao wanalambalamba wa hapa Chamazi Azam FC kuelekea katika mchezo unaofuata tarehe 17?
Kwanza wao waje kwa wajitahadhari kwa ajili ya kukutana na Yanga, kwa sababu ukiangalia wakina nani wana dabi ya sasa hivi iliyobakia ni Yanga na Azam.
Lakini naona kikosi kizuri pia hao Azam FC na sio Yanga na Simba.
Na ndo Yanga na Simba. Naomba ufuatilie mechi za Yanga na Azam, afu ufuatilie mechi za Yanga na Simba. Mechi za Yanga na Azam huwa zinatoka kama sio 2-1 inakuwa 3-2. Lakini mechi ya Simba inatoka 5-1. Kwa ina maana yule kule hakuna mpinzani, mpinzani yuko huku.
Kwa hiyo mnataka mniambie vile vipigo vya tano huenda vikarudi tena katika hii raundi ya pili dhidi ya mtani wenu wa jadi Simba Sports.
Yule pale kwanza tutamuuliza na tarehe ambayo tutakuwa tumepangwa naye, kwa sababu sisi yule tunamwangalia na tarehe.
Kwa kama tukipangwa na tarehe 10 na maana goli zitakuwa 10. Tukipangwa tarehe 13 goli zitakuwa tarehe 13. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi yule pale tunamwangalia na tarehe ambayo tumepangwa naye. Kwa sababu tulipangiwa tarehe 5 akala 5. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwamba sasa hivi tutapangiwa tarehe ngapi? Kwa sababu sisi ndo wenyeji, ile mechi ndo alikuwa mwenyeji, sisi tulikuwa wageni. Kwa hiyo tumeenda kumpiga chumbani kwake, mbele ya watoto wake, mbele ya mkewe. Kwa hiyo ina maana sasa anasema anakuja sasa nyumbani kwetu ghetto, sasa atakuja kukimbia, ataacha viatu mlangoni.
Una neno gani la mwisho kwa ajili ya kuwapa wanachama wenzako au mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea michezo iliyobaki katika hii raundi ya pili, lakini vile vile kuelekea hatua ngumu ambayo inafuata ya klabu bingwa Afrika robo finali?
Mimi nasema kwamba tushikiamane, tuwe kitu kimoja na tumsaidie injinia pamoja na Ally Kamwe na viongozi wote kwamba kama mwanachama ulikuwa na kadi hujalipia uilipie, kama ulikuwa huna kadi basi kata kadi yako ili kwa ajili ya kuiboresha timu yako, kwa sababu ile timu ya